The future is now.
Kwenye mainstream media, Makomando mmetengeneza jina na jina ambalo kikweli mmestahili kwa sababu haikuwa rahisi.
Yeah.
Yes.
Lakini pia wewe Msami na vijana wako, lakini hasa wewe kwa sababu wewe ni choreographer, dancer mwenyewe, mwimbaji.
Yeah.
Kuna dancers wa Diamond pia ambao pia nao wako mainstream kwa sababu tunawafahamu, kwa sababu tunawaona, au sio?
Okay. Fahamu, yeah. Yeah.
Nataka mwazungumzie hawa dancer wa Diamond, hasa hasa kwa mfano kama Mose Iyobo. Kama choreographer wakoje?
Mose Iyobo kwanza nikianza kumzungumzia Mose Iyobo ni rafiki yangu sana kwanza.
Oh.
Na tumetoka wote, sio leo.
Sio leo. Sio leo.
Ah.
Mose Iyobo huko tunapokuambia kwenye hayo mashindano, sijui street dance, sijui nini, mbanga zote huko
Anazijua.
Hey.
anazijua, tulikuwa pamoja.
Okay. Yeah.
Umenielewa, tumetokea huko pamoja wote. Kwa hiyo kwa watu ambao labda wanaweza wakawa wamemuona Mose Iyobo kutokea kwa Diamond, kuna vitu vingi sana ambavyo hawavijui anavyo Mose.
Anavyo
Ah.
Umenielewa eh? Yaani mimi kwa wakati ule, kwa kizazi kile chetu sisi cha mimi, Mose, kuna mtu anaitwa Vise, kuna mtu anaitwa Fromaster, umenielewa eh?
Floor Master.
Kwa sababu Fred ni kizazi cha pili.
Mi cha pili.
Ah.
Kizazi cha pili.
Kakako huyu.
Kwa hiyo mimi, Mose, Fromaster, Vise. Yaani ndio tulikuwa tukikutana hivi unatetemeka.
Okay.
Unasema leo patachimbika.
Pata chimbika hapa.
Na Muki umemsahau.
Na Muki.
Ah.
Na Muki. Muki ni kizazi chetu pia.
Okay.
Islam
Ingawa tu kwa wakati ule Muki yeye tulikuwa tunashindwa kulinki naye kwa sababu alikuwa anacheza sana ngoma hizi za mandombolo ndombolo manini yale.
alikuwa amebase sana sasa. Mbolo
Sisi tulikuwa tuko sana kwenye modern.
Yeye yupo na kina Jobiso.
Yeah.
Muki alikuwa huku kina Jobiso, kina Nyamwela.
Oh.
Yeah.
Umeona? Kwa huku kwenye hii mambo ya hip hop, pop, sijui pop and rock, sijui nini na nini. Huku tulikuwa sisi sasa. Kwa hiyo Mose inabidi kuna vitu avifanye kulingana na trend. Lakini Mose kama anaruhusiwa kufanya vitu ni mbaya.
Huu uwezo tunauona hatujaona.
Yaani hamjaona kitu bado kwa Mose.
Bado hamjawahi kumfaidi yule.
Okay.
Hamjaona
Eh.
Vitu. Yaani kwanza hapa ni dance hizi sana anazozicheza.
kitu bado kwa Mose.
Yaani ni hizi sana.
Umeelewa?
Eh.
Yaani anacheza vitu rahisi sasa hivi.
Sana.
Umeona? Lakini uwezo wa Mose ni mkubwa sana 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 sana. Nimependa hii nyimbo ya nini ya juzi, Amaboko, choreography ya Amaboko nimeipenda.
Amaboko. Yeah, kileso. Kileso chetu hicho au ikuwepo?
Ile Kireso ameingiza nafikiri kwa sababu ile ni kama ni zangu zile,
Shako kama
Ah.
lakini ndani yake kuna styles ambazo mimi nimeona
Kama
wameama ya.
wamezicreate.
yeah.
Kwa hiyo uwezo wa dancers wa Diamond ni mzuri.
Okay.
Ni mzuri sana. Kitu kikubwa tu wanatakiwa kufocus sasa kutengeneza vitu vya ndani sana, kwa sababu Diamond ni brand kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond akikishika kitu kikitoka kinaenda mbali sana.
Kinaenda mbali. Yeah.
Kwa hiyo ina maana hata Diamond sasa hivi anatakiwa aangalie sana vitu gani navichukua kwenye mangoma yangu. Nafikiri kwa sababu Diamond sasa hivi anafanya ngoma za kuchezeka sana, hiyo inaweza ikasaidia kufika mbali zaidi ambapo amefika, kwa sababu watu watakuwa wanaona vitu vipya kutokea kwake.
Okay.
So mtu ambaye anaweza kumzungumzia sana pale ni Mose. Mtu ambaye anaweza kumzungumzia sana mwingine Habibu Bajuni, kwa sababu Habibu Bajuni alikuwa mwanafunzi wangu.
Dumi. Yeah. Yeah. Dumi.
Habibu Bajuni, Dumi namfahamu, naweza kumzungumzia. Wengine nafikiri hawa ni vijana wapya.
Okay.
Kale kasichana Angel Nyigu nimemjaji kwenye Kinondoni Talent Search. Kwa level ambayo amefikia ni nampa pongezi sana, kwa sababu Kinondoni Talent Search ilikuwa ni miaka michache tu nyuma polopita, lakini improvement ambayo ameonyesha ni kubwa sana comparing to ambavyo nilikuwa namuona kwenye KTS.
Amejitahidi.
Yaani alikuwa ni dancer ambaye yani mimi sikuniambia huyu ni dancer, lakini ile improvement ambayo ameifanya kwa muda huu mchache amepiga hatua kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo yeah,
Okay.
Kwa mimi Mose kwanza kabla ya yote.
Freddy. Eh.
Watu wakienda kugugo wimbo wa Makomando unaitwa Papi wa Kala.
Eh.
wimbo wa kwanza.
Sisi yani Makomando tulianza ni mimi, Muki, Mose, Diki.
Mose Iyobo
Yeah.
Mose Iyobo yupo.
alikuwa Makomando?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Wimbo wa kwanza Makomando Papakala yupo.
I say.
Yupo.
Okay, I see.
So baadaye wakati tunaenda akatuambia tu mwenye bana, jamani nataka nikamsaidie bro pale, lakini kwa sababu sisi tulikuwa tuko sisi, unajua nikwambie kitu, yani umeniona mimi hapa, mimi dansa mia, huyu dansa mia, umeelewa? Na hata yani tuko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu hata mkiwa watatu hata wawili na mtu akapenda.
Yeah.
Tukamruhusu akasema poa. So Mose mimi kwangu mimi ni bro pia na appreciate.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Msami, Diamond anacheza sana.
Yep.
Nadhani kwenye nyimbo nyingi ambazo amezifululiza hapa ni za kudansi zaidi, ukianzia aliyofanya na Fally, Yope na hizi zingine zilizofuatia hapa.
Yep. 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 Yope.
Jeje kidogo alikuwa anachezewa zaidi yeye, au sio?
Yep.
Yeye vipi kwenye kudance kama choreographer unamjaji vipi?
Ameongeza uwezo.
Okay.
Ameongeza uwezo. Mimi mwanzoni kabisa kabla sijaanza kuimba nafikiri tulikuwa tunafanya kazi na Diamond.
Oh.
Ya, mimi ndo nilifanya baadhi ya kazi zake za nyuma. Kwa mfano kama Diamond Forever, mimi ndo nilikuwa choreographer wa Diamond Forever.
Yeah. Mm.
Ile show ya Da Live wakati ule mimi nacheza bado, yani ni choreographer tu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikipima pia na uwezo wake kutokea
Uh-huh.
Mpaka alipofikia
pale mpaka leo, Diamond amepiga
Mm.
kapiga step upande wa kucheza,
hatua kubwa sana kwenye upande wa kucheza, na hiyo nime experience juzi kati wakati wanafanya Wasafi Festival.
Mm.
Nilikwenda pale kwa ajili ya kama choreographer. Mi napenda kushirikiana na watu wasanii wenzangu kwa sababu mi uwezo wangu ni mkubwa upande huo. Kwa hiyo na tunataka game yetu itoke zaidi. Kwa hiyo lazima mi nishiriki sababu ikienda tumeenda kwa pamoja. So Diamond aliniinvite nikaenda, yani niliona kabisa improvement kwa sababu tulikuwa tujafanya kazi ya hivyo muda mrefu. Kwa hiyo niliona improvement yake kwamba da ame step kutoka hapa kwenda hapa, anashika moves haraka, umeelewa eh?
Mm.
Alafu anajiongeza, si umeelewa?
anajiongeza,
Kwa hiyo kwenye dance techniques kuna vitu vimeongezeka pia, yani akicheza unaona kabisa, kwa sababu kuna mtu akicheza
Okay.
upati feeling,
upati kuna kitu ukipati
Mm.
uipati flavor and flavor uipati.
ya kwa hiyo kwenye techniques namuona kuna vitu vimeongezeka.
Ni msanii gani ambaye hadance kabisa na unatamani angedance? Alafu mkubwa yani. Au sio kila mtu lazima.
Msanii mkubwa msanii mkubwa ambaye mimi natamani ange dance nani labda kwa hapa?
Eh. Eh?
No, nilitamanigi kuna kipindi Lina alitoaga Ole Temba.
Yeah.
Unajua kuna msanii mwenzako anaweza kutoa ngoma mpaka ukasema hii ingekuwa yangu hii. Kwa hiyo alivyotoaga Lina Ole Temba, sababu ile ngoma ilikuwa inachezeka.
Mm.
Umeona? Afu Lina si unajua sio mtu wa kucheza sana.
Ulitamani train pale.
Yaani nakumbuka nilikuwa namfanyia choreography ya show, afu ilikuwa show kubwa.
Eh.
Aliua, show ilikuwa kali.
Eh? Okay.
Nikaa nasema sasa pale ingekuwa anajua kucheza na yeye.
Eh.
Ile show ilikuwa kali, kwanza ilikuwa ina dancers kama 60 hivi.
Mm.
Dancers kama 60 hivi.
60.
Walikuwa wanacheza pale juu na walivunja vibaya mno.
Okay.
Yaani vibaya. Kwa hiyo Lina nilitamani nyimbo yake Ole Temba angekuwa anacheza ingenoga. Mtu mwingine ambaye ningetamani labda awe dancer ni nani?
Mimi nilikuwa namtamani sana Dito.
Dito. Dito kiuno kigumu kama mimi huyo.
Lamek Dito.
Au?
Na nishampigia simu nikamwambia, brother, natamani kichwa changu kingekuwa hata na kioo huku akili ubongo wangu nikufunulie uone ninavyokuwazia wewe kwenye stage.
Okay. Eh. Eh.
Umeelewa? Umejiona hivyo hivyo ulivyo.
Eh.
Wewe ni mchongo. Yaani wewe ni mchongo.
Eh.
Yaani kuna vitu ukivifanya tu unatuzua, lakini bro naye we yuko mbali na hizo mambo.
Mm. Yeah.
Haipo kabisa kwenye mpango.
Lakini nilikuwa natamani kumuona Dito mimi anacheza sasa. Yaani ndio nilikuwa natamani sasa nimuone akicheza na kuaje.
I see.
Yes.
Umemtoa mtu ambaye sasa nilikuwa simuwazi, sio siri. Wapo wengi.
Yeah.
Sasa Freddy, kwa hiyo sasa hivi Makomando bado mko vile vile yani.
No. Yeah, tuko vile vile Makomando.
Mm.
Lakini ngoja kidogo nirekebishe hapo kidogo.
Okay.
Unajua watu before walikuwa wanajua kwamba Makomando ni wanne.
Mm.
Sawa eh?
Yeah.
Though Kweli ni makomando, lakini wao walichokuwa wanajua kwamba zile ngoma tumeimba watu wanne,
Mm.
Wanne. Kwa sababu walikuwa wanajitambulisha sana wakiwa wanne
wote wanne. Na sisi
Yeah.
na dancers wao.
yani ukitukuta tumevaa sare, tunavaa sare wote wanne, kwamba yani wewe kumjua Fred mpaka atakaposhika mic ndio utamjua.
Yeah. Mm.
Makomando ilikuwa wanne mwanzo wakati
Yeah.
Okay.
inaanza.
Eh.
Hiyo list ambayo walikutajia, list ya Muki, Freddy, Moze na Fromaster.
Mm.
Kwa hiyo baadaye Moze akatoka, akutoka kwa ubaya, alitoka kwa uzuri kwenda kufanya kazi, na Fro alikuwa busy sana na vitu vitu, kwa akawa anaingia na kutoka, anaingia na kutoka.
Yeah. Na kutoka
Kwa hiyo hao wakawa official sasa wawili.
wawili,
Mm.
Lakini wale wengine mtakuja kukiwa na kazi nyingi, njooni tutafanya, kwa sababu hiki kitu tumekianzisha.
njoeni tutafanya.
Kwa maana yake makomando ni wawili,
Yeah.
Ni wawili.
Freddy na Muki.
Muki, yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, wengine ni dancers wetu ambao sijui nikwambieje, sijui bro, hiki kitu inabidi nikiongee kwa feeling sana, kwa sababu nakipenda na tuna appreciate hicho kitu, kwamba haimaanishi dancer wa nyuma ukamdharau ukawa unamchukulia sio wa muhimu kwako, umeelewa?
Mm. Mm. Okay. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kuwapa ile, kuwapa tu, kuvaa tu sisi wote jezi moja, it means kwamba wewe pia
Yeah.
Ni sehemu ya mafanikio ya hii kazi.
ni sehemu ya ile ya mafanikio ya hii kazi.
Mm.
So ndio maana tukaitengeneza ile form na ikawa na power.
Mm.
Lakini sasa kuna mtu mwingine anayekuja pale, ukimpa ile jezi unaona Manchester jezi namba 7 sasa hivi nani anaivaa?
Mimi soka imepita kushoto, weza mimi sijui.
Haya, hakuna anaivaa. Lakini sio kwamba wachezaji hawapo.
Eh.
No, yani ile jezi unapompatia yule mtu unatakiwa umpe mtu sahihi. Kwa hiyo sisi baada ya kutoka
Okay.
Aendeleze ile heshima ya ile jezi.
kwa hiyo wale watu wawili wetu wale walivyotoka wakawa na mishe zingine, tulivyo add wale wengine hatuwezi kuwapa namba zao wale.
Yeah. Mm. Yeah, wanasema mezi retire.
Yani wale namba zao
Yeah.
Yeah, mestafisha.
Na wamezistafisha zile namba.
yeah, imebidi tutengeneze sasa zingine.
Yeah.
Sasa mtu aje kuchukua namba yangu mimi similiki.
Yeah.
Mimi namba yangu haing'oki. Namba yangu haing'oki. Yaani nikimaliza mimi sasa itabidi mchakato mkubwa hadi kupatikana mtu kwamba
Ni kama ilivyokuwa ngumu kuitoa namba ya Michael Jackson.
Yeah, yeah.
umeona ya so kitu kama hicho. So then tukaenda tuka wawili sasa hivi pia sasa hivi sasa hatuna idadi maalum ya watu ambao wanaokaa nyuma.
Oh.
Siku unaweza kutukuta tuko 6, siku unaweza kutukuta tuko wawili,
Yeah.
Maana yake ni kwamba mwanzo ilikuwa lazima wakute wanne.
wanne
Mm.
Yaani hawazidi.
Make founders zao.
Ehe. Kwa sasa hivi sasa wamekuwa huru kuongeza idadi
ya watu wengine
Okay.
ya watu. So mwanzo hata kama wangetaka kuongeza namba ya watu kwenye uniform, manake wao wanne wangejitofautisha na
Yeah.
na wale
wale.
Okay.
Ehe. Hao walikuwa na idea ya B2K fulani.
Ai, B2K hatari.
au Mondays behavior.
Yeah.
Hatari. Yeah.
Ai bana, si mchezo. Mimi nimefurahi sana, kuna vihistoria vingi nilikuwa sivijui hapa katikati.
Yes.
Naamini pia hata wewe ulikuwa ufahamu baadhi ya mambo.